Jina lake hivyo. Na hii baadhi ya maulamaa wanasema ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenyanyua utukufu wa mtume, na miongoni mwa utukufu huu ni kutokumuita moja kwa moja katika jina lake. Jamaa, ndugu zangu, sisi Waswahili, sisi tunaozungumza lugha ya Kiswahili, kikwetu Kiswahili, katika mila sahihi ya Kiswahili, hauwezi kumuita mtu unayemheshimu kwa jina lake moja kwa moja. Yaani ukamkuta mtu ukamwambia wewe Muhammad, ila muwe mnalingana kwa cheo au mnalingana kwa umri. Mtu wa marika yako, mtu wa umri wako, unaweza ukamuita namna hiyo. Lakini mtu unayemheshimu, mtu ambaye unajua ana cheo kikubwa kuliko wewe, mtu mwenye umri kuliko wewe, huwezi ukamuita kwa jina lake. Awe huyu ni babako, awe ni mjombako, awe hata kakako mkubwa, awe mwalimu, awe yoyote alokuzidi kwa cheo na daraja, huwezi kumuita kwa jina lako. Huwezi kumuita kwa jina lake moja kwa moja kwa sababu ya ile heshima na taadhima unayompa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha hilo katika Qurani, hajawahi kumuita mtume kwa jina lake kavukavu kwa kumuita Muhammad. Na hii kama tulivyosema inaashiria ni ishara. Lakini mtu anaweza akasema, mbona tunaona katika baadhi ya sura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja jina Muhammad? Tunasema naam, wacha tuzitazame baadhi ya hizi aya, na hapa tutachagua tu aya tatu kama mfano. Aya ya kwanza ni ile iliyokuwepo katika sura Al-Imran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema, wama Muhammadun illa rasul. Wama Muhammadun. Hapa hajamuita ewe Muhammad, anasema wama Muhammadun illa rasul. Anawaelezea masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qablihi rusul, wamepita au wamefariki, wamekufa kabla yake mitume wengi. Afa immata, aya inaendelea mpaka mwisho. Tunachotaka kutolea ushahidi ni hili jambo la kusema mtume hajaitwa kwa jina kavukavu. Sasa aya hii asije mtu akaifahamu kivingine. Wama Muhammadun, mtume anamwelezea Mtume Muhammad ni mtu wa aina gani. Vile vile tunasoma katika sura Al-Ahzab pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akisimulia au akiwaelezea watu habari ya cheo cha mtume, na hasa katika kile kisa kilichotokea baina ya Zaid na Zainab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima.